Aya hii na hasa katika aya ambazo Mwenyezi Mungu amefanya tamthili za namna hii, kuna haja ya kutadabbur, kuzingatia. Yarhamukallah. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna fi a'naqihim, hakika sisi tumejalia, tumeweka katika shingo zao. Ile ja'alna kwamba tumeweka sisi, tuna haja ya kuirudia baadaye, lakini fi a'naqihim, katika shingo zao, sio kwenye shingo zao. Na hali halisi ilivyo ni kwenye shingo zao, sio katika, kwa sababu katika ni neno linaloashiria ndani ya kitu. Lakini kwa nini Mungu ametumia neno fi a'naqihim, katika shingo zao? Mufassiruna wanasema ni ibara inayoashiria kubanwa shingo, kwamba zile shingo zimebanwa kiasi kwamba ni kana kwamba kile chuma kiko ndani ya shingo. Kwa hivyo ni ishara ya kubanwa, kile chuma kimebana sana shingo. Na tukitizama mfano wa aya hii, ni ile aya katika Qur'ani inayoonesha zile hasira za nani? Za Firaun, pindi Firaun alipochukia baada ya wale wachawi kuwa wamemwamini Musa. Kwa hasira Firaun alisema hivi, wala usallibannakum fi judhu'in nakhli, na nitakusulubuni katika magogo ya mitende. Badala ya kutumika neno wala usallibannakum ala judhu'in nakhli, kwamba nitakusulubuni kwenye magogo ya mitende, palitumika neno fi judhu'i an-nakhli, kana kwamba watasulubiwa ndani ya gogo.